Akizungumza baada ya kutembea kilomita hizo, Mzee Mwinyi amewataka Watanzania kuendelea kuwa na mshikamano na moyo wa kujitolea katika majanga mbalimbali yanayotokea, kwani serikali peke yake haiwezi.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa tukio hili muhimu kwa hisani zao kuamua kunialika kwa mgeni rasmi na kusema machache baada ya kukamilisha matembezi haya mafupi ya kuonesha mshikamano wetu kama taifa kwa wenzetu wa mkoa wa Kagera waliokumbwa na janga la tetemeko la ardhi hivi karibuni. Kwa kweli janga hili ni letu sote.
Naye Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga amepongeza namna ambavyo watu wameitikia wito na kuchangia.
Mkono tunaunga mkono na wenzetu wa kule. Nina hakika kutakuwa na matembezi kama haya katika maeneo mengine ya Tanzania kwa sababu ya uzalendo ambao Watanzania tumekuwa nao kwa miaka mingi. Lakini pia katika tunu hii ya umoja, umoja peke yake hauwezi kuleta tija katika taifa bila uongozi.
Wadau mbalimbali walitoa ahadi zao katika matembezi hayo, ambapo Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi amesema watumishi wa umma kupitia taasisi mbalimbali wameshakusanya zaidi ya shilingi bilioni 1, huku mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni ya PPF akitoa hundi ya shilingi milioni 10.
Ambacho naweza kusema tu ni kwamba mchango wetu hautakuwa chini ya shilingi bilioni 1. Nasema hivyo kwa uhakika kwa sababu tumeshafika hapo. Kwa hiyo huenda tukavuka kidogo hapo, lakini huo ndio mchango ambao kama watumishi wa serikali, watumishi wa taasisi za umma, watumishi wa wakala na mamlaka mbalimbali ndani ya utumishi wa umma tumechanga. Kwa hiyo tutatoa lini, kwa utaratibu gani, mtakuja kusikia kwenye vyombo vya habari.
Tangu kutokea kwa tukio hilo, taasisi mbalimbali zimekuwa zikitoa misaada mbalimbali kupitia kamati maalum iliyoundwa, fedha ambazo zinalenga kuwapunguzia ugumu wa maisha waathirika wa tetemeko hilo.
Kwa mchango wenu huu utasaidia kwenye jitihada za serikali za kurejesha hali, kwa sababu tuna hatua nne katika maafa. Kuna ile first rapid ambayo tunaenda kuangalia, ya pili tunasaidia kitu ambacho kipo, ya tatu tunaweka long term, ndo hizi.
Kuweza kukusanya kitu kiasi kwa ajili ya maafa ambayo yamewapata wenzetu kule mkoani Kagera. Wote tunajua kwamba kumetokea na tetemeko Kagera ambako watu wengi wameathirika sana, lakini vile vile ni kutoa elimu zaidi kwa wananchi wajue kwamba majanga kama haya yanaweza kulindwa katika bima. Inapokuja tetemeko, mafuriko, watu wasipate kuhangaika tena kwamba mafuriko yametokea, tetemeko limetokea, tunaenda wapi?
Ni sehemu ya jitihada zinazofanywa na Tanzania na wadau mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia watu waliopata maafa huko Kagera. Na haya ni matembezi ambayo watu wamejitolea kwa lengo la kuona kwamba wanapata msaada watu wa Kagera. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.